Na wewe huko?
Sijui kuogelea na sitaki kuogelea pia.
Sina kufundisha. Yaani kwa nini mnapenda kuja beach afu kuogelea mpendi?
Nakuja tu kuenjoy kuvuta hewa ya bahari basi.
Mtazoea habari. Basi tena mkakanyaga hata maji tu basi fresh. Mkakanyage tu hata maji ya bahari wala.
Si maji
Wengine madudu yetu kichwani, mimi ndo madudu yangu hayakai kabisa.
tofauti na
Kuna wakati madudu yatakaya kuelea kabisa yako chini yako. Yaani kama ndio maana anaishi ndani ya kichwa chako. Uishi ndani ya kichwa chao.
Ikija kutokea pale huko nitakimbia.
Nani akimbie? Tutaomba yatapotea. Natamani leo niwakodeshe nyie mkaogelee mkaenjoy. Kuna yote anayetamani kuogelea kati yenu?
Hapana.
Hapana. Kwa nini hapana?
Mimi sipendaji kuogelea.
Nakuja.
Nakuja. Nenda wapi jamani? Huko huko ndo tunapokwenda sisi.
Mbona umezidi? Nakuja. Haya.
By the way ni kwamba unatokea kuelewa kabisa huko sahihi. Why? Kwa sababu huko beach.
Yako yuko Yuko? Anafuata ndio. Utammanulia mbele huyo mwache.
By the way ni kwamba huko beach, kwa hiyo nguo ikipeluka, watu wengi wakija kuogelea beach wanakuja kuogelea na bikini mtupu, wanakuja kuogelea na swim costume ambazo zimekaa za chuo.
Aone vizuri.
Kwa hiyo unatakiwa kuwa free. Hii ni beach ambayo inakuruhusu kuwa huru, kuwa free, enjoy life. Natamani mkaogelee, mkaenjoy.
Haya,
Nani anataka kuogelea tukamletea nguo ya kuogelea?
kuogelea sasa hivi jioni maji yenyewe yanarudi kwa tutakufa sasa hivi.
No, yani
Ni wengi. Sisi bahari zetu sisi tunazijua wazawa.
ni iko hivi.
Mwezi wa 12 wa 11 watu wanabebwa kama nini kwenye maji.
Mwisho wa mwaka
Wanabeba ukiwa na nani? Ukiwa na mimi hakuna mtu wa kubeba. Yaani hakuna cha chunusi sijui nani pepo gani.
Watakuwa roho.
No, yes, kuna watu ambao kama sisi tumezaa ndani ya maji, tumekuwa ndani ya maji. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ndugu yangu aje kuchukua mtu niliye naye. Ukiwa na mtu mwingine tofauti na mimi.
Hebu ingia TikTok kwanza tuangalie akaunti yangu inaendeleaje.
Ah, kumbe ni content creator nyie. Hao ni wasanii wa kuigiza. Wa kuigiza. Oh wow, leo nimekutana na mastaa. Na tamani na mimi kuwa na hicho kipaji cha kuigiza. Nikitamani kuigiza mtanisaidia na mimi nione. Nione na nyie. Au sina muonekano, sina muonekano, sina sura. Sina shape.
Sasa hii content hapa za Jumamosi na Jumapili kama hivi leo tunazipata sana.
No. Acha nikuonyeshe. Usiogope.
Mtoto jinga kutoka kwenye pila.
Haya.
Tulia, unaona. Usiogope kama tulia.
Usiogope.
Mimi nipo kazi. Tulia.
Ah, tulia.
Tulia hivyo, unaona unaelewa.
Naona unavyoona hapo.
Kwa hivyo ndio tunapokoga hivi wewe. Huko eh. Unaona unataka chai kaogelee.
Ndio unavyoongelea hapo.
Tulia. Unaona unapogelea, hiyo ndio unapogelea. Kaa kati hapa, kaa hivi, egemea hivi.
Katikati hapo.
Unaona? Tulia uoge.
Nikurudishe wapi ndio unaogelea hivyo?
Hebu kaa utulie hivi. Mimi nipo nimekushika unashauri nini? Nitakuchapa kofi.
Usimpige hata.
Ah, kaa udondoki, kaa hivi, kaa.
Ukidondoki.
Kaa hivi udondoki, wewe tulia lala.
Dondoki.
Wewe aje baharini.
Ah, ah, unaona unavyo enjoy.
Ndio maji ya kuogelea unaona mzunguko kama zako anafanya, unaona hivi?
Yes.
Ndio unaona hivi ndio unavooga. Ndio bichi, ukisikia bichi ndio hivi unaona mimi nimekushika, tulia hapo.
Yeah.
Wewe nini muoga kama nini? Sikuachii, ndio bichi wa kuoga. Unaona hiyo ndio bichi, unaona kama hivi. Unaogopa ni kupaa. Huko naomba ile nioge na ile unaona hivyo hivyo kwa kukaa.
Endelea kuogelea na baba hapa, naongea na wao. Hapo poa. Tayari nguo mnazo. Niwaletee maboya muogelee. Eh?
Njoni basi.
Au nafundisha kuogelea. Siku nyingine ukija unakuwa unaweza kuogelea vizuri, si ndio hivyo eh?
Bwana mimi nakusubiri wewe hapa.
Pole. Ah, lete mkono. Lete mkono nikusaidie.
Wewe hujachumi na miba.
Pole. Yeah.
Raha nini? Raha ndio, lakini miba.
Masai. Niaje? Nikuletee boya muogelee na bibi hapa. Amuogelee. I like you to swim.
Hello.
Hi. Welcome Coco Beach.
Yes.
Like you to swim.
Thank you. Asante sana.
Asante. Oh, hongera.
No, asante.
Atuogelee mwanangu.
Amuogelee. Lakini nakodisha maboya kama yale pale, yani una enjoy kabisa unagombea.
Wewe alikuwa anataka maji ya maji.
Agusagusa tu maji.
Ya maji ndio.
Fresh mwanangu. Thanks. Give me five.
Yeah.
Enjoy life. Ile mara moja moja leo. I don't like it to swim. Okay, thanks. Pole, umechomwa na mwiba. Leta tuone kama bado umbo. Inua mguu kama ulivyokuwa umeinua. Kama kuna mguu, kama kuna mwiba hakikisha na utoa sasa hivi.
Shato.
Ushatoka? Bado mwingine. Inua mguu utoke. Au nenda nchi kavu dada zako akutoe, sawa? Usiende na mwiba, utakuumiza sana, utamsumbua kila mara. Haya. Sasa mbona uogelea unakanyaga tu, unakanyaga maji? Mimi umekuchoma? Eh? Kuna mtu anakusubiri muondoke. Sasa ndio kumsubiri.
Bali mwanangu nimefanya
Yeah.
kidogo kidogo tu.
Nataka nikuonyeshe, unajua kuogelea? Sasa unajua kuogelea?
Sijui kuogelea.
Leta nikuonyeshe sasa kwa mfano.
Nivae.
Very very. Yes.
Sasa sijui kaja.
Alafu kwenye maji. Mteja wangu anakuwa salama muda wote. Nadhani. Yaani mimi kazi yangu ni kuhakikisha mteja wangu anakuwa salama muda wote. Ngoja nikupeleke hivi. Ogelea tu, piga tu miguu hivyo. Huwezi kupiga mikombe kama unaogelea.
Unajua jana, labda lako ile kijiji sana.
Eh.
Mimi kama nikiachia maji ya shingo maji nini naenda.
Okay.
Mimi sikaniki tu na maji. Mchezo ya maji ya mto.
Maji ya mto. Sasa maji ya mto ni mazito kuliko ya bahari.
Yale sasa ukikata pumzi unatia maji mdomoni, unaendelea na safari.
Eh. Eh. Ah, ukitia tu.
Haya ukitaka utafuta nyoka iko hapo. Haya ndo shida yake.
Yes.
Maana kama niseme sijui maji ya shimo lile naondoka vizuri.
Eh. Yes.
Yaani hata kuogelea siku kwenye meli kule naenda vizuri.
Eh. Wapi?
Kule kwenye meli naenda vizuri, naenda vizuri.
Eh, unaenda? Acha masiara.
Yes. Pale Sea Cliff natoka pale naenda nani?
Udemu wewe ajifunza kuoga, huyu mtaalamu.
Yeah, huyu mtaalamu.
Kama ndio hivyo mtaalamu.
Yes. Sijasema wewe unawahi, lakini naamini huo uwezo kufanya hivyo. Wewe ni msikivu. Wewe ni umekuta kitu kipya.
Ila umenipa kitu kipya, lakini umeniongezea kitu kwenye maisha.
Yes, kwa sisi wanaume
Ukiwa na bebi utakuwa mtulivu sana.
uwe mtulivu sana. Yaani kwamba okay, amezungumza kitu kinaweza kikawa kingine ni cha kipuuzi kabisa, au mtu aliyekuja kuongea na nyie sio mtu anayetosha kusikilizwa.
Hebu rudia hiyo sifa kwanza, udada hisia hapa akija na bebi wake ili ajue.
Kwamba nini? Maji bado analeta.
Ila katupa msingi kwamba sikiliza kaka.
Nimemwambia hivi,
Kwa maji huko.
Ndio amesema analeta maji na soda.
nimesema hivi, moja ya sifa za mwanamke mzuri ni usikivu.
Hayo
Yes. Sasa usikivu kwa mwanamke ukikuta ametoka, akitaka kuongea naye anampokeaje mtu anayeongea naye kama nyie mlivyonipokea? Moja. Lakini jambo la pili, akitoka na mwanaume huyo mwalimu mwanaume ajalishi ni jinsia gani, ni wa kike, ni kaka yake, ni mjomba, ni mpenzi wake, mchumba wake. Ukiona mtu anayeuza kitu,
soda ndio iko hii. Basi maji au ungeleta tu soda mbili basi, alafu maji tutaleta kila. Soda ni shilingi ngapi?
Wewe mfanyie mpango maji.
Hauna kasi kai.
Anafanya mpango wa maji basi.
ukiona unaongea na mwanamke na mwanaume wametoka kama vile mlivyotoka hivi sasa, angelikuwepo mmoja mwanamke mwingine mwanaume. Wakati yule mtu wa huduma huenda machinga anaanza kuwakaribisha bidhaa yake, ukaona mwanamke anaongea kabla ya mwanaume, tunakuita kuropoka. Hatoshi kuitwa mzuri tena, kwa sababu akili haiko smart,
Huna usikivu.
hauna usikivu, hauna utulivu wa akili.
Ila mpaka sema yule mhuduma analeta dili kwangu.
Yaani ndo huyu mtu anaanza kuzungumza, wewe hajamaliza, lakini uliye naye hajajibu chochote, na ni mwanaume, wewe unakurupuka, unaropoka. Haijalishi umeongea neno gani, linaitwa tusi. Umemtukana mtu uliye naye karibu.
Umekuwa una adabu.
Yes, yani naamini mwanaume uliye naye ana akili, hawezi kujibu sawa sawa, hawezi kufikiri sawa sawa, na hawezi kutenda sawa sawa. Kwa hiyo hapana,
Kabila gani Msukuma? Kanda ya Ziwa.
kanda ya Ziwa, mimi ni Mwaya.
Wapi Mjita huyo? Ah, ndio wanapenda kusubmit. Ndio maana anatokea hapa. Umetoka Afrika wanapenda kusubmit.
Yes.
Wapo wasiokuwa hivyo kwa
Yes. Kwa hiyo ukiona huyo mtu anawahi kuataki mwanaume asiongee, aongee yeye, huenda na malezi mabovu kutoka kwenye familia yake, au la, baada ya kulivaa jiji ameona malezi ya wazazi hayatoshi tena, amelikurupukia jiji. Kwa hiyo ukikutana na kijana wa ovyo vile vile unaweza ukajikuta unaipoteza uchumba, uenda kwenye hatua za uchumba ukakurupuka, alafu yule jamaa hajashtuka, unaweza ukasikia muuni anaondoka akwambia, mwanaume mka yuko hivyo, piga tembea,
Mtu yuko hapo kwamba
piga tembea, mka yuko hivyo. Na sisi wanaume kuna neno likiingia kichwani sasa hivi naweza likapotea, afu kushakaa hivyo ndio linaanza kujirudi, na linarudi pale tu napozingua kidogo, na nakumbuka ile background. Atahitaji kujua wani ulimwambia hivi, ataanza kukumbuka kila kosa ulowahi kulifanya.
Umepoteza uchumba, umepoteza ndoa. Kama ushaingia ndani ya ndoa tayari, kama tayari ulikuwa ushaingia ndani ya ndoa, umepoteza kupendwa. Ndio maana kwenye ndoa na ndoa wengi, ukisikia kwa watu ambao wamefollow account za watu ambao wanahusika na uchumba, mahusiano na nini.